Sawa, mi naitwa Musa Muro, toka Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Mchezo wa leo mi naweza nikasema kwamba nimeufurahia kwa sababu tumepata matokeo chanya positive. Tumepata point 3 kulingana na namna mchezo ulivyokuwa, ilikuwa ngumu kupata matokeo, lakini tumepata matokeo. Nilichokiona kwenye mchezo, timu yetu ilikuwa inaonekana kwamba wachezaji wana fatigue, inaonekana wamefanya mazoezi magumu au makali sana kabla ya kuja kwenye mechi. Sasa imeonekana ni tatizo kwa sababu walikuwa hawako active hasa kwenye mipira. Unaweza kukuta mtu anapokea mpira lakini kuufuata unapokuwa umeenda inakuwa tabu. Sasa cha kufurahia ni kwamba wameweza kudefense, walikuwa perfect. Sehemu ya kiungo ilikuwa vizuri, lakini ndio hivyo, baadaye tuliweza kupoteza mpira. Lakini jinsi mpira muda ulipokuwa unakwenda, wachezaji waliweza kumudu mchezo na kupata goli moja kupitia kwa Mukoko Tonombe. Kwa upande wa Polisi waliweza kumudu mchezo kwa kutumia viungo wao nyumbulifu, akina huyu Kaeza pamoja na huyu Busuita. Walikuwa ni wachezaji ambao wana switch, wanatembeza timu yao. Kwa hiyo nao walikuwa vizuri, ndio maana mchezo umeonekana kuwa mzuri sana. Lakini kwa ujumla naweza nikasema kwamba nimefurahi zaidi Simba kupoteza mpira, na sasa hivi watakuwa wanahesabu na magoli mengi, lakini hawezi kutufikia kwa magoli yao. Kwa hiyo mimi nawapongeza waendelee kufunga magoli mengi, sisi tuendelee kufunga moja hivyo hivyo, lakini tunaongeza points za kutosha. Asante sana.
Wapi wanatakiwa Yanga sasa watilie mkazo katika kikosi kwa namna walivyokiangalia?
Kikosi kwa pale kilipo kwa mchezo wa leo, mimi naona aweze kocha aweze kuwapa muda wa kupumzika, wa kurelax muscles zao baada ya kufanya mazoezi makali, au waendelee kwa muda mdogo jinsi wanavyocheza, wanaweza wakakopu ile mazoezi ya mwalimu mpya na wakaendelea kucheza kwa nani kubwa zaidi, kwa pesi kubwa zaidi. Hicho ndio cha msingi.
Sasa hivi mnashindana na Azam pale mbele, lakini Simba tumeona wamepoteza mchezo. Una maneno gani ya kuzungumza dhidi ya Azam ambao sasa hivi wanaongoza ligi?
Kitu cha msingi kwa upande wetu wa Yanga ni ku make sure kwamba tunahesabu point, na ndio kitu ambacho tumesema mwanzo, ili uweze kuwa bingwa lazima uwe na point nyingi. Sasa kwa jinsi ilivyo ni kwamba sisi timu ambayo imeruhusu goli moja mpaka sasa, timu ambayo imeruhusu goli moja, kwa hiyo maana yake tuna defense nzuri. Kwa hiyo hata kwenye game yao itapofika sasa, kama Azam hapotezi kwenye mechi zake na Yanga hapotezi kwenye mechi zake, kinachofuata ni nini? Hapo tunaangalia 1 against 1. Sasa sisi na wao itakuwaje? Nafikiri Yanga ni kubwa kuliko Azam katika kila idara, pamoja na kwamba Azam wanaongoza ligi, lakini hao ni watoto tu kwa Yanga. Kwa hiyo ikifika mwisho utajua Yanga ni nani katika huu msimu wa 2021.
Kwa msimu namna unavyokwenda, unavyoitazama Simba na matokeo ya leo, unadhani Simba ni sehemu gani hasa wanapotea?
Simba ni kama Arsenal tu, wanacheza sana lakini hamna kitu. Wanajisifu kupiga sana pasi lakini hamna kitu. Simuona sasa hivi pointi zao ngapi? Huo ndo tunasema kwamba unaweza ukawa na mwanamke lakini yaani usifanye chochote kwa sababu unakuwa huna mashuti ya kulenga goli.